HIGUAIN MEDIA, burudani kwa wote.
Kwani kona ya kwanza ya mchezo ikielekezwa kwa faida ya Manakali, huku ikiwa ni hatari kwa upande wa Hodari kuelekea mlango wa Fernand Aman akiwa na uzi namba 30 mgongoni kama mlinzi wa nyavu wa Hodari Boniface kutoka Burundi. Hapo kipenga kimesikika, nafasi ya kona kwa Manakali ni kwa nane kule katika nafasi nzuri, wanakaa vizuri sana Hodari, ana control katika uwanja Amen Kapteni anaisogeza katika njia tena, jaribu kumtafuta Didier, lakini mali imekuwa ni Yule Siko. Anakaa vizuri tena Harushima na Augustine anainua mali imefika salama inavyotakiwa kabisa katika uwanja tena, anawekewa mali tena, njia zinatafutwa, nafasi nzuri Hodari kwenye kampi anapata bao la kwanza nje ya 18, anakaa vizuri tena Ramadhan control Aman ni Araboko katika uwanja, Araboko Petidis uwanja umemkataa, anakaa vizuri tena, anasogeza mbali Augustine njia na control katika uwanja Madevu mpira mrefu kwenye njia za kupita, anakaa vizuri tena Hodari, lakini mwamuzi tayari kipenga kimesikika upande wake akifunika kwamba ni offside kwa faida ya Hodari.
Na ni baada ya tatizo ndogo la kiufundi kutokea. Na hii hapa ni HIGUAIN MEDIA on mic, ni TBFD Mapenzi Almasi KA Mbavu Moya, nyuma kamera musika Matampi. Na kama utakuwa raundi ya kwanza kutembelea platform zetu za HIGUAIN MEDIA, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na comment, utakuwa umeishi na Higuain kama familia. Na hii hapa ni kabumbu ambayo inahusisha timu mbili, ambapo ni Mana Kali pamoja na Hodari kutoka ndugu zetu wa Bujumbura, ndugu zetu wa Burundian, na Mana Kali ya pili kutoka upande wa Congolese, ambapo wanakwenda kuchuana kwenye uwanja wa zone ya 14 almaarufu kama uwanja wa Save the Children. Na ikiwa bado ni kipindi cha kwanza, matokeo pande zote mbili ikiwa bado ni 0-0. Kwa kikosi akiwa Musika Degea, Rashidi, Pasta Masa, Imani, Mtange, Tungano, Ramadhan, Amis, Masiriji, Kashindi na Kashindi. Hicho ni kikosi cha kwanza cha timu ya Mana Kali. Tukienda upande wa timu ya Hodari kuna Fernand, kuna Arushimana, Tuisenge, Eric, Bizimana, Isaac, Naimana, Niyobuingiro, Marius, Atangimana pamoja na Nyandwi. Kabumbu inachezwa pande zote mbili, kabumbu ikiwa ni nzuri, ikiwa imetulia cha vizuri. Hodari
Seba Aman anatafuta njia
Rastaman cha vizuri, nambari 18 ambaye ni Iman anapewa namba 2 mgongoni ambaye ni Arushimana. Cha vizuri kwa namba 7 ambaye ni Nyandwi, jaribu kumtafuta 77, jaribu kuelekeza katika lango lakini imekutana na block ya mlinda mlango wa timu ya Mana Kali, ukitaka waite Mana de. Cha vizuri Hodari anamiliki vizuri lakini amechezewa mazambi na refari amesema kwamba ichezwe free kick kuelekeza katika lango la Mana Kali, faida ikiwa ni yao Hodari Football Club kutoka Burundian. Nyuma kabumbu anahusika Nyandwi.
ya mali ni Kayanda.
Shukrani. Nyandwi nyuma kabumbu anakwenda kuicheza free kick kuelekeza katika lango la Mana Kali, cheza vizuri Nyandwi, dangerous attack, jaribu kuelekeza katika lango lakini imekuwa ni shot off target, huku kibendera Liwani akiwa Tayari alikuwa amepandisha kibendera kwa tafsiri ya offside na inakwenda kuchezwa kuelekeza katika lango la Hodari Football Club. Anakwenda kucheza nambari 30 ambaye ni Degea, goalkeeper tegemezi wa timu ya Manakali.
Kocha
Cheza vizuri, anayo nambari 18 mgongoni ambaye ni Iman. Iman amechezewa mazambi na itakuwa ni free kick ambayo itaelekezwa katika lango la Hodari, faida ikiwa ni yao Manakali. Inachezwa ndefu, lakini refa anasema ya kwamba haijachezwa kihalali na bado irudishwe ili ichezwe vizuri kama zilivyo sheria za soka. Kwa kabumbu inatakiwa kurudia ili kuchezwa tena free kick kuelekeza katika lango la Hodari Football Club. Kabumbu inachezwa, Manakali wanaumiliki, cheza vizuri kwa nambari 10 ambaye ni nahodha Amis, wanao nambari 77 mgongoni. Cheza ndefu, amefika wa kwanza Fernand. Cheza ndefu, lakini nambari 14 ambaye ni Masa amekuwa ni wa kwanza kufika kwenye kabumbu na itakuwa ni kabumbu ya kurusha kwa faida ya timu ya Hodari Football Club. Cha vizuri Hodari jaribu kucheza ndefu, lakini imekutana na block. Cheza ndefu, mguu wa kushoto wa dhahabu, imekutana tena na header ya mlinda mlango wa timu ya Manakali. Cheza vizuri tena Iman Sebastian amekutana na kikwazo cha nambari 6 Isaac Luvanga, cheza ndefu, pigwa kifua na nahodha ambaye ni Atangimana namba cha vizuri tena Amani Luvanga, cheza ndefu na ni kabumbu ya kurusha kwa faida ya timu ya Hodari Football Club kuelekeza katika lango la Manakali. Mcha vizuri na ni kabumbu tena ya kurusha kwa faida ya timu ya Manakali kuelekeza katika lango la Hodari Football Club, na ni ndani ya dakika 8 za nyongeza kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza. Matokeo bado ni 0-0, mechi ikiwa ni ngumu, kila mtu amekuwa ni aoni mlango wa jirani yake. Cha vizuri na odha nambari 10 Amis, cha vizuri kwa 27 mgongoni ambaye ni Rashid. Kibendera la sema ya kwamba Rashid amecheza mazambi na icheze free kick kuelekeza katika lango la Manakali, faida ikiwa ni yao Hodari.
Msaidizi line 2 bendera yule
Anataka kucheza free kick kuelekeza katika lango la Manakali. Cheza wa kwanza nambari 8 na ni kabumbu ya kurusha kuelekeza katika lango la Manakali tena, fanikiwa na Hodari. Cha vizuri amechezea mazambi mchezaji wa Hodari, lakini refari amesema kwamba faida ni yao Manakali na icheze free kick kuelekeza katika lango la Hodari Football Club. Wanaomiliki tena Hodari. Cheza ndefu kwa namba 77 mgongoni, anawachenga vizuri Hodari.
Wanatuliza kabumbu kama Barcelona, cheza ndefu kujaribu kutafuta Nyandwi, lakini kabumbu imekuwa ni fupi. Refa amesema kwamba wamecheza mazambi na chezo free kuelekeza katika lango la Hodari.
Kumbuka ni dakika 8 tu pekee zimeongezwa kufidia kipindi cha kwanza chenye jumla dakika 45. Dogo limetengwa maana ya kabumbu ni cha na Amani Luvanga.
Amani cheza ndefu kuelekeza katika lango la Hodari, lakini anakutana na mabeki warefu sana. Cheza vizuri,
Mpira mrefu kwenye njia za kupita.
cheza ndefu kumtafuta nambari 12, lakini kibendera line 1 anasema kwamba ni offside tayari, ambayo alikuwa ameiba hatua kadhaa Marius.
Anautanguliza kwa
Cheza vizuri Manakali, nafasi ya kipekee, nafasi ya dhahabu, lakini goalkeeper ambaye ni Fernand 30 mgongoni amekuwa ni wa kwanza kufika kwenye kabumbu, lakini vile vile kibendera line 2 amesema ya kwamba Fernand kabumbu imetoka nje na ni kona kiki, faida ikiwa ni ya kwao. Manakali
ya line ile ya kona
anakwenda kuichapa nambari 7 mgongoni Ramadan kuelekeza katika malango ya Hodari. Ni katika sekunde kadhaa zilizosalia kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza.
imekuwa ni kona ya tatu sasa. Mpira umetengwa kwa faida ya Green Boys kucheza kona kuelekea mlango wa Hodari.
Cheza vizuri, cheza ndefu, nafasi ya kipekee lakini imekutana na walinda mlango wa Hodari.
Pao Maricho mrefu kuelekea
Hodari cheza vizuri kumtumia Nyandwi, lakini imekutana na nambari 13.
cheza na Chia back pass.
Cheza vizuri nambari 6 Pasta
Luvanga anaicheza katika nafasi tupu, nani wa kwanza? Augustine akiwa na miguu kadhaa kuelekea kufikia mpira. Augustine anakata vyema. Augustine
Augustin cheza ndefu, jaribu kumtafuta nambari 12 ambaye ni Marius, na ni kabumbu ya kurusha kwa faida ya Hodari Football Club kuelekeza katika lango la Manakali.
shindwa miaka ule
Cha vizuri kwa namba 14 ambaye ni Nio Buhungiro.
Pao Maricho
Cha vizuri tena kumtafuta Nyandwi,
Junior yeye anasema
amefika wa kwanza Arushimana, na refari amesema ya kwamba amecheza mazambi na kabumbu icheze free kick kuelekeza katika lango la Hodari Football Club. Kwa mbali mashabiki wa timu ya Hodari Football Club wakiwa hawajaridhishwa na maamuzi ya mwamuzi wa kati. Na ni dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika, huku matokeo ikiwa ni 0-0 pande zote mbili, huku tukisubiria dakika 45 za kipindi cha pili, kipindi cha lala salama, kipindi cha kumtafuta nani bingwa atakaye sepa na pointi tatu za siku ya leo, ni nani atakayemliza jirani yake, huku video kali zikipatikana hapa hapa kwenye media janja ambayo ni HIGUAIN Media. Na kama ndio itakuwa raundi ya kwanza, mimi waga na kusisahau kusubscribe, kushare, kulike na comment ili usipitwe na update nyingi na za kupendeza zenye utamu zinazopatikana hapa hapa kwenye media ya HIGUAIN, ambapo ni fahari yetu ya hapa hapa nyumbani Nyarugusu inayowezesha kukuletea update za matukio mbalimbali ikiwemo michezo na burudani. Asante sana, baki hapo hapo ulipo nikuletee kipindi cha pili. Asante. Mshindi atakaibuka kidedea siku ya leo na pointi tatu na kusubiri hatua inayofuata. Wanaanzisha Hodari.
Inachezwa katika njia za kupita
Cha vizuri Hodari anayo nambari 5 mgongoni Bizimana. Cha vizuri kwa nambari 47 ambaye ni Tuisenge.
kwake, tunaweza kusema ni green ya Yellow Boys.
Tuisenge amechezewa mazambi Hodari na itachezwa free kick kuelekeza katika lango la Manakali.
Manakali
Anataka kuichapa nambari 47 ambaye ni Tuisenge, mguu wa kushoto wa Zaabu, mguu wa Yamal. Cheza vizuri, imekutana na block.
anakatacha Penyeza kumtafuta
Cha vizuri kwa nambari 7, nambari 22 kutana na block wanapeleka Manakali. Cha vizuri kwa nahodha nambari 10 ambaye ni Amis, cheza ndefu imekutana na block ya kichwa kiparangoto. Cha vizuri kwa namba 77,
Hodari anakataa Ives Tozo, weka katika nafasi
nafasi hatari tena, waelekeza katika lango shoot, lakini imekutana na Fernand anakuambia kwamba ni vigumu sana kutoboa katika lango yangu. Cheza vizuri namba 47 Tuisenge. Tuisenge napenda kumuita Yamali huyu mwamba, anatumia mguu wa kushoto vizuri, cheza vizuri kwa nambari 12 ambaye ni Marius, na ni kabumbu ya kurusha kwa faida ya timu ya Hodari Football Club. Anakwenda kuicheza 47 tena Tuisenge. Cha vizuri kwa Marius, cheza ndefu kujaribu kumtafuta Nyandwi, lakini imekutana na block.
Nani wa kufikisha kwenye miguu yake? Ramadhani wa kwanza kwenye heda
Anayoona Odha Amis. Tuisenge amefika wa kwanza.
na control
Cha vizuri kifua,
anaiweka sifuri, anapoteza kabumbu faida
mapoteza mahali namba 22 anawapeleka katika lango Mtange wa Mtange, imekuwa ni off target na referee amesema kwamba icheze goal kick kuelekeza katika
Kali
lango la Manakali, na ilikuwa nafasi ya kipekee ambayo alikuwa ameipata Mtange wa Mtange, lakini amechezea fursa, amechezea shilingi kwenye tundu la choo.
wakiwa katika kosa kosa kwenye lango lao
Madaktari wa timu ya Hodari wanaitwa kwenda kutoa huduma kwa wachezaji ambao wako down.
Uangalizi wa madaktari unahitajika zaidi kwa ajili ya kutoa huduma kwa mchezaji. Toa mpira, toa mpira.
Cheza vizuri Masriji,
Pasi kwake Ramadhani
cheza ndefu na odha amekuwa wa kwanza kufikia kabumbu. Anacheza vizuri kwa Tuisenge. Tuisenge cheza vizuri kwa 77 tena, ule mwamba mwenye assist za dhahabu anachenga vizuri, lakini amechezewa madhambi na refa amesema ya kwamba brother, umecheza madhambi na itakuwa ni free kick ambayo itaelekezwa katika lango la Manakali, huku mchezaji wa Manakali ambaye amechezea 77 madhambi ameonyeshwa kadi ya manjano. Namuona
Yellow Boys vijana kutoka Burundi ambao ni Hodari, lakini pia Green Boys ni vijana na uwanja bora kabisa, moja kati ya uwanja ambao umekuwa ukipewa nafasi ya kucheza fainali
okay.
hapa ambayo
Inakwenda kuchezwa free kick kuelekeza katika lango la Manakali, faida ikiwa ni yao miamba wa Hodari kutoka pale pale Burundiani, ndugu zetu kutoka Burundiani ambao wanachezwa na timu ya Mana ya pili au ite Manakali, na kwenda kupiga vizuri free kick, free kick hatari. Cheza vizuri namba 22 Mtange wa Mtange, cheza vizuri na odha namba 10 ambaye ni Amis. Amis cha vizuri imefika kabisa kwa nambari 8 Tungano au kitaka mwite Etozoa. Etozoa cheza vizuri, nafasi ya wazi, goal! Lakini kibendera line 1 anasema ya kwamba brother ulikuwa umeiba tu kazana, ni offside.
baada ya Petitus kuonekana kama ameotea
Ni offside. Anakwenda kuitenga nambari 30 ambaye ni Fernand,
anakwenda kucheza Fernand Aman Nyanda wa Burundi Hodari akiwa na usi wa blue.
na ni sabu ya kwanza ambayo inafanyika upande wa timu ya Manakali. Anatoka nambari 13 ambaye ni Masriji na anaingia mchezaji wa akiba ambaye ni Said nambari 11 kwa sababu ya kwenda kukava nafasi ya Masriji nambari 30 kwenye goli la Manakali, na nambari 30 pia kwenye goli la Hodari ambaye ni Fernand.
Mana Kali baada ya
Anakwenda kucheza Fernand, cheza kwa Bridgman.
kaa vizuri tena
Ni mchezaji wa kwanza upande wa Burundi anakumwona ameweka bridge kwenye kichwa chake. Cheza ndefu kumtafuta 77.
kwa heda
Amekutana na Kisiki namba 4 na ni kabumbu ya kurusha kwa faida ya timu ya Hodari tena. Amechezewa madhambi na inachezwa goal free kick kuelekeza katika lango la Manakali, faida ikiwa ni yao miamba wa Burundi, yani miamba wa Hodari. Tuisenge nyuma ya kabumbu, Tuisenge inakwenda kuchezwa free kick kuelekeza tena katika lango. Amefika wa kwanza walinda wa mlango wa timu ya Manakali
weka pasi Kichiko kaa vizuri Petit
na odha ambaye ni Hamis, kutana na Tuisenge tena, jaribu kuchomoa lakini amekutana na mwamba nambari 27 mgongoni ambaye ni Rashid, na ni kabumbu ya kurusha kwa faida ya timu ya Manakali. Cha vizuri Saidi jaribu kutafuta nambari 22 na barua imefika kwa Mtange.
Saido mguu wa kushoto
Cheza ndefu kuelekeza katika lango lakini imekutana na block ya Eda na itakuwa ni kona kiki faida kwao Manakali.
kutoka zone ya nne Mana Kali baada ya Saido kuweka cross utamu, lakini kikataliwa kwa mnyama
Anakwenda kuichapa tena nambari 22 ambaye ni Martha wa Martha kuelekeza tena katika lango la Hodari. Matokeo ikiwa bado ni 0-0 pande zote mbili.
Weka cross utamu
Cheza vizuri Hodari wamekuwa ni wa kwanza kufikia kabumbu, wamekuwa ni wenye vichwa vizuri vya kucheza na kabumbu za juu.
lakini
Nyandwi cheza ndefu kutafuta nambari 12 mgongoni ambaye ni Marius.
Marius Filimbo
Rastamani cheza ndefu kuelekeza katika lango. Eda imekosa mmaliziaji, ilikuwa nafasi tena ya kipekee, nafasi ya waziwazi, huku refa amesema ya kwamba ichezwe goal kick. Ilikuwa ni Eda ambayo ingehitaji mmaliziaji ambayo ingewapatia miamba hawa wa Burundi, yani miamba wa Hodari pointi tatu za kuitinga nusu fainali siku ya leo. Anakwenda kutenga tena nambari 30 ambaye ni De Gea, goalkeeper tegemezi wa timu ya Manakali. Cha vizuri kwa nambari 27 ambaye ni Rashid.
mali anayo
Rashid. Cha vizuri kwa Rastamani 18 ambaye ni Iman. Imetumwa barua kwa Ndume.
Ndume karibu
Cha vizuri kwa nambari 7 ambaye ni Ramadhan
Seba na Ndume. Ndume anaimenya vizuri kibaskeli, anaiparadisha kwenye njia za kupita, njia za
Seba, na amechezewa madhambi mchezaji wa Manakali, na itakuwa ni free kick ambayo itaelekezwa katika lango la Hodari
unatengwa kwa faida ya Manakali Green Boys kutoka zone ya nne. Bado mwamuzi anausimamisha
ambayo inachezwa. Cha vizuri nambari 4 goalkeeper. Ilikuwa ni nusu tu tukute kabumbu kwenye nyavu. Sema De Gea alikuwa ipo makini sana na ukuta wa Mexico. Cheza vizuri kwa Saidi. Said
ndio hivyo, ni njia
na ni kabumbu ya kurusha kwa faida ya timu ya Mana ya pili. Cha vizuri Said. Ni kabumbu ya kurusha tena kuelekeza katika lango la Hodari anakwenda kucheza nambari 27 Rashid.
Marieti anayo mali cheza na Saido.
Saido.
Kule ukuta amekataliwa.
Kibendera amesema ya kwamba amechezewa madhambi nambari 11 ambaye ni Saido, na ichezwe free kick kuelekeza katika lango la Hodari Football Club.
Kocha.
Anakwenda kuichapa nambari 4 mgongoni ambaye ni Ndume. Ndume cheza ndefu kuelekeza katika lango, lakini kutana na block,
Manakali nani kule ya
bado wanayo nafasi na ni kabumbu ya kurusha kwa faida ya timu ya Manakali.
Kwanza kipenga.
Kwa Kibendera line 1 tayari alikuwa amesema kwamba brother, kwa makini na offside, naomba unapokwenda kwenye anga zangu jaribu kutembea na mimi kama Kibendera line 1 ili kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea na ni kipi kisichoendelea. Na kwenda kuchezwa, anakwenda kuichapa Bridgman, na ni ndani ya kipindi cha pili huko tukimtafuta ni nani ambaye ataibuka na pointi tatu za kuitinga nusu fainali siku ya leo, huku matokeo ikiwa ni bado 0-0 pande zote mbili. Ni sababu nyingine ambayo inafanyika upande wa timu ya Hodari, anatoka nambari 14 ambaye ni Niobuingiro, anaingia nambari 20 mgongoni ambaye ni Bigirimana kwa sababu ya kwenda kukava nafasi ya mchezaji ambaye alicheza vizuri, alicheza vya kutosha, nambari 14 Niobuhungiro. Cheza ndefu kujaribu kumtafuta nambari 77. Jamaa ana mzigo mgongoni na anahitajika afanye vya kutosha kwenye miguu ili aonekane amecheza sana na pia amecheza, na itakuwa ni kabumbu ya kurusha kwa faida ya timu ya Hodari Football Club. Anakwenda kuicheza namba 47. Kabumbu imefikia Bigirimana. Bigirimana jaribu kutafuta lango lakini imemfikia Nyandwi. Cheza vizuri lakini assist haijafika alipofikiria. Ni sababu nyingine ambayo inafanyika upande wa Manakali. Anatoka nambari 27 Rashidi na anaingia Kiparangoto Pepe namba 20 mgongoni kwa sababu ya kwenda kukava nafasi ya Rashid. Cheza vizuri, kabumbu ya kwanza kwa Kiparangoto imemfikia Said. 77. 77, cheza vizuri mchezaji mwenye kusaidia kupeleka mashambulizi Isaac Sebastian.
Masa
Cha vizuri kwa nambari 7 ambaye ni Ramadhan.
njia, lakini mali bado imeishia.
Ramadhan na ni kabumbu ya kurusha kwa faida ya timu ya Manakali. Cha vizuri tena
Araboko na nyata kwake Masa kwa Sultan
imekutana na block ya Eda Seba kushoto ya Zahabu Rastaman jaribu kuelekeza katika lango lakini imekuwa ni off target na itachezwa goal kick. Ni sababu nyingine ambayo inafanyika upande wa timu ya Manakali. Out anakuwa ni mchezaji ambaye ni namba 8 Etungano na anaingia nambari 17 Dunia kwa sababu ya kwenda kukava nafasi aliyokuwa nayo namba 8.
Super Duni anakuchukua nafasi ya Verse mchezo
Cha vizuri Eda, imekuwa ni kabumbu ya kwanza ya Dunia,
kwa Heda, lakini anakaa vizuri sana
imekutana na block.
back pass. Hodari na umiliki wa mali, mpira ni wa kijani sasa
Cha vizuri Ndume,
kuchukua umiliki.
Hodari cha vizuri Bizimana
Cheza kwenye njia za kupita.
Imetumwa ndefu kwa nambari 77 mgongoni.
Hodari baada ya Ndembe kuweka nje.
Kocha.
Kabumbu inachezwa elekeza katika lango, imekuwa ni shuti ambayo imekwenda off target na ni ndani ya dakika 32 za mchezo kipindi cha pili. Ukiunganisha utakuwa umepata dakika kama dakika 60 za mchezo wa siku ya leo, tukisubiri cha vizuri. Nambari 7 ameshikwashikwa na refari amesema kwamba ni free kick kwa faida ya timu ya Manakali ambayo itachezwa kuelekeza katika lango la timu ya Hodari baada ya mchezaji ambaye ni nambari 7 Ramadan kushikwashikwa na kujikuta amepoteza kabumbu. Nyuma kabumbu namuona mchezaji mwenye rasta fupi kuliko wote ambaye ni Pepe nambari 20 anakwenda kuichapa kuelekeza katika lango la Hodari. Pia amehusika nambari 18 ambaye ni Iman ukitaka mwite Luvanga. Cheza vizuri, nafasi ya kipekee, gol! Imekosa maliziaji kwenye hatua za mwisho. Ilikuwa nafasi ya kipekee na ilikuwa ni big plan ambayo waliandaa nambari 18 pamoja na nambari 20 wake. Ni nafasi ya kipekee ambayo imewanyima ushindi kwenye mchezo wa siku ya leo. Refari amesema ya kwamba na ichezwe free kick ambayo itaelekezwa katika lango la Manakali, faida ikiwa ni yao. Hawa miamba wa Burundi napenda kuwaita watu wa timu ya Hodari. Nyuma kabumbu naona amekwenda kuichapa nambari 47 ambaye ni Tuisenge, cheza ndefu kama umefikia Araboko namba 7, cheza vizuri kwa nahodha namba 10 Amis. Araboko amekutana na block ya Bridgman. Amis tena nahodha mwenye chenga nyingi zaidi kwenye timu ya Hodari na amechezewa madhambi na odha wa timu ya Manakali. Refa amesema kwamba ichezwe free kick kuelekeza katika lango la Hodari Football Club. Kabumbu ya siku ya leo ni tamu na kabumbu yenye ladha yake, kabumbu ambayo kama ni chenga zinachapwa za kutosha, kama ni assist zinatumwa za kumkuta mchezaji pale pale alipo, kama ni free kick zinachezwa kama kawaida zenye ladha yake, zile ambazo zina hadhi za kulinganishwa na free kick ambazo alikuwaga anazichapa Messi kipindi akiwa bado yupo Barcelona. Cheza vizuri, imekutana na block, imetumwa kwa namba 4. Cheza vizuri kujaribu kumtafuta Marius, lakini upande wa pili kuna mzigo wa nambari 14 mchezaji wa timu ya Manakali, ukitaka muite Martha. Ni kabumbu ya kurusha cha vizuri tui cheza shot, lakini imekutana na block ya walinda mlango wa timu ya Manakali. Tuma barua Vizuri kwa Amis Kiparangoto, kitaka muite Dunia. Araboko cheza vizuri, lakini kibendera line 1 amesema ya kwamba umeiba na ni offside. Licha ya hayo mchezaji ambaye alikuwa ni anatakiwa kumalizia kabumbu ile ili wapate ushindi wa goli la kwanza, lakini aliona lango la timu ya Hodari limeama na kuitupa kabumbu nje. Miamba Hodari ikiwa ndani ya dakika 38 kuikamilisha 45 ya kipindi cha pili, kipindi cha lala salama. Tui Senge cheza vizuri kujaribu kumtafuta Nyandwi, lakini kabumbu ilikuwa ni ndefu sana. Anakwenda kuichapa nambari 4 na Imana.
Ni free kwa faida ya Hodari Magurukaza kutoka Burundi.
Ukiunguka mwanga utakuwa vizuri tena, mwanga utazidi.
Inakwenda kuchapwa free kick kuelekeza katika lango la timu ya Mana ya pili, au kitaka waite miamba wa Mana Kali wa cheza vizuri kuelekeza katika lango, lakini block Marius.
Njia za kupita.
Hodari bado wanamiliki kabumbu, anajaribu kumchezesha Seba kindumbwendumbwe kumtafuta Marius, naye ni kabumbu ya kurusha kwa faida ya timu ya Hodari, vile vile kuelekeza katika lango la Mana ya pili. Cheza vizuri kwa Marius na ni goal kick. Anakwenda kuichapa namba 30 ambaye ni Fernand, goalkeeper wa timu ya Hodari Football Club. Cheza vizuri. Kabumbu inachezwa, elekeza katika lango, imekuwa ni shuti ambayo imekwenda off target na ni ndani ya dakika 32 za mchezo, kipindi cha pili. Ukiunganisha utakuwa umepata dakika kama dakika 60 za mchezo wa siku ya leo, huku tukisubiri cha vizuri. Nambari 7 ameshikwashikwa na refari amesema ya kwamba ni free kick kwa faida ya timu ya Mana Kali ambayo itachezwa kuelekeza katika lango la timu ya Hodari baada ya mchezaji ambaye ni nambari 7 Ramadan kushikwashikwa na kujikuta amepoteza kabumbu. Nyuma kabumbu namuona mchezaji mwenye rasta fupi kuliko wote ambaye ni Pepe nambari 20 anakwenda kuichapa kuelekeza katika lango la Hodari. Pia amehusika nambari 10 na nambari 18 ambaye ni Iman ukitaka mwite Luvanga. Cheza vizuri, nafasi ya kipekee, gol! Imekosa maliziaji kwenye hatua za mwisho. Ilikuwa nafasi ya kipekee na ilikuwa ni big plan ambayo waliandaa nambari 18 pamoja na nambari 20 wake. Ni nafasi ya kipekee ambayo imewanyima ushindi kwenye mchezo wa siku ya leo. Referee amesema ya kwamba na ichezwe free kick ambayo itaelekezwa katika lango la Mana Kali, faida ikiwa ni yao. Hawa miamba wa Burundi napenda kuwaita watu wa timu ya Hodari.
Nyuma kabumbu naona amekwenda kuichapa nambari 47 ambaye ni Tuisenge, cheza ndefu
Anaikataa kwa acrobatic vizuri. Araboko.
Kama umefikia Araboko namba 7, cheza vizuri kwa nahodha namba 10 Amis. Araboko amekutana na block ya Bridgman. Amis tena nahodha mwenye chenga nyingi zaidi kwenye timu ya Hodari na amechezewa madhambi na odha wa timu ya Maana Kali. Refa amesema kwamba ichezwe free kick kuelekeza katika lango la Hodari Football Club. Kabumbu ya siku ya leo ni tamu na kabumbu yenye ladha yake, kabumbu ambayo kama ni chenga zinachapwa za kutosha, kama ni assist zinatumwa za kumkuta mchezaji pale pale alipo, kama ni free kick zinachezwa kama kawaida, zenye ladha yake, zile ambazo zina ardhi za kulinganishwa na free kick ambazo alikuwaga anazichapa Messi kipindi akiwa bado yupo Barcelona. Cheza vizuri, imekutana na block, imetumwa kwa namba 4. Cheza vizuri kujaribu kumtafuta Marius, lakini upande wa pili kuna mzigo wa nambari 14 mchezaji wa timu ya Maana Kali, ukitaka muite Martha. Ni kabumbu ya kurusha cha vizuri tui cheza shot, lakini imekutana na block ya walinda mlango wa timu ya Maana Kali. Tuma barua vizuri kwa Amis Kiparangoto, kitaka muite Dunia. Araboko cheza vizuri, lakini kibendera line 1 amesema ya kwamba umeiba na ni offside. Licha ya hayo mchezaji ambaye alikuwa ni anatakiwa kumalizia kabumbu ile ili wapate ushindi wa goli la kwanza, lakini aliona lango la timu ya Hodari limeama na kuitupa kabumbu nje. Miamba Hodari ikiwa ndani ya dakika 38 kuikamilisha 45 ya kipindi cha pili, kipindi cha lala salama. Tui Senge cheza vizuri kujaribu kumtafuta Nyandwi, lakini kabumbu ilikuwa ni ndefu sana. Anakwenda kuichapa nambari 4 na Imana.
Mwanga utakuwa vizuri tena, mwanga utazidi.
Inakwenda kuchapwa free kick kuelekeza katika lango la timu ya Mana ya pili, au kitaka waite miamba wa Maana Kali wa cheza vizuri kuelekeza katika lango, lakini block Marius. Hodari bado wanamiliki kabumbu, anajaribu kumchezesha Seba kindumbwendumbwe kumtafuta Marius, naye ni kabumbu ya kurusha kwa faida ya timu ya Hodari, vile vile kuelekeza katika lango la Mana ya pili. Cheza vizuri kwa Marius na ni goal kick, anakwenda kuichapa namba 30 ambaye ni Fernand, goalkeeper wa timu ya Hodari Football Club. Cheza vizuri.
Na ni free kick ambayo inakwenda kupigwa kuelekeza katika lango la miamba wa timu ya Hodari. Wanakwambia oyaha ngaha kutoboa inakuwa ni vigumu sana. Tumetumwa kuja kulinda mlango wetu wa timu ya Hodari kwa sababu ya kupeleka heshima nyumbani, maana imekuwa ni timu pekee ambayo inabaki kwa sababu ya kuwakilisha miamba wa upande wa Burundi. Yani na ni kweli miamba hawa ambao wamevalia jezi iliyoendana rangi na kadi ya manjano, anapenda kuwaita manjano boy hawa, na ni kweli wanacheza vizuri. Na ni free kick nyingine kwenye nafasi hatari nyuma kabumbu, namuona yupo 18 pia vile vile yupo 17. Ngoja tucheki tushuhudie, je ni Dunia atakaicheza cheza vizuri, kumekuwa ni save ambayo amecheza vizuri. Fernand namba 30 mgongoni, mlinda mlango wa ukuta wa Mexico, timu ya Hodari Fernand. Mchezaji huyu namba 30 ana haki ya kujengewa ukuta kwenye timu ya Hodari Football Club, na ni baada ya kusevu kabumbu. Fernand anasema ya kwamba ile kabumbu ilikuwa ni nzito sana, ambayo ilisukumwa na mchezaji ambaye ni Dunia, imemwachia majeraha kwenye sehemu za miguu, hata vile vile sehemu za maunganishio ya mkono imemjeruhi kiasi fulani, maana kabumbu ilikuwa ni nzito kweli. Huu mwamba pia wa timu ya Mana ya pili au Mana Kali Dunia ana shuti lenye uzito mkubwa sana ambalo linaweza likasababisha kuwajeruhi magolikipa miguu. Inakwenda kuchezwa corner kick. Cheza corner kick ndefu, Kiparangoto ameikosa na amefika wa kwanza mwamba wa Hodari Seba, kongwe wa timu ya Mana ya pili Amani Luvanga, cha vizuri Said, Said tena anayo nambari 8 ambaye ni Sengiyumva, imefikia 77 mgongoni, cheza ndefu 30 mgongoni wa timu ya Mana ya pili Degea anasema kwamba hata vile vile mimi sio mzembe, nimeagizwa na miamba wa Yokohama kuja kulinda lango lao, kona ni vigumu mwalifu yeyote kupitisha madawa ya kulevya kwenye lango langu. Kama umefikia nambari 5 Bizimana, cheza vizuri kwa nambari 6 Isaac, imefikia Tuisenge nambari 47, na zimeongezwa dakika 2 pekee kukamilisha dakika 90 za mchezo wa leo. Lala salama naona inakwenda kufikia ayawi ayawi yanakuwa cheza vizuri namba 4 elekeza katika lango, lakini kama umekosa maliziaji ambayo ilikuwa inachezwa na Imana Tui anaisukuma tena Tuisenge, imefikia tena Kabananga, block Kiparangoto au Mwite Pepe. Amani Luvanga 18, cheza vizuri kwa cheza vizuri Bridgman. Bridgman anataka kucheza utumbo, imetulizwa na Dunia. Block Boko, cheza vizuri kwa nambari 11, imekutana na save ya Fernand. Goalkeeper kama beki. Huyu hapa ni goalkeeper na nusu. Ama kweli timu ya Hodari ina goalkeeper na nusu. Goalkeeper ambaye amecheza vya kutosha kwenye mchezo wa siku ya leo. Goalkeeper mwenye haki ya kujengewa sanamu upande wa ndugu zangu kutoka Burundi. Wanakwambia kwa kilugha cha nyumbani, wanakwambia kwamba kirazirangaha igori kwinjira mu kama utakavyojua na wewe utaongezea hapo. Oya, lugha zetu za Kibantu bana ni ngumu kiasi fulani, na ni baada ya Rastamani wa timu ya Mana ya pili kuwa chini, wanaitwa madaktari kwenda kutoa huduma ya kwanza kwa madaktari ambao wamehusika na muona Amani ambaye ni daktari asiyekuaga na timu, anakuambia kwamba atakayefunga ndo atakuwa ni mshindi wake. Seba anapata maji kidogo. Amani ni daktari pekee mwenye mashabiki wengi hapa nyumbani kwetu, anaitwa Amani, ni daktari mwenye Umri wa chini ya miaka 12, lakini anapendwa sana na wachezaji pia vile vile mashabiki wa timu zote. Kama kawaida amemfikisha, imechezwa kabumbu ya kurusha na dakika 90 zimekamilika, matokeo pande zote ikiwa ni AI au sema na mimi 0-0. On mic hapa ni Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya. Wanangu wa Korea wananitaga Johnny Un, wanangu wa China wanasemaga na mimi wananiita Zenshen. Nyuma kamera amehusika Matampi, na hii hapa ni HIGUAIN Media. Usahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili kupata update zote na matukio mbalimbali ya kimichezo na burudani hapa hapa nyumbani kwetu. Ni media pekee ambayo iko hapa kwa sababu ya kusapoti vipaji aina mbalimbali hapa kwetu. Na kabumbu inakwenda kumalizikia kwenye mikwaju ya penalty kama ilivyokuwa kawaida, wameshindana kwenye dakika 90, lakini ngoja tuone kwenye dakika kadhaa za penalty kwamba mchezo utakwenda kuamua nani mshindi na nani ambaye atakwenda kubaki siku ya leo kati ya miamba wa hawa manjano boy na ma green boy. Ngoja tuone ni rangi gani ambayo ita make kuibuka kidedea na kwenda na pointi tatu za siku ya leo. Nitoe shukrani kwa bosi wangu ambaye ni Igwen ambaye ananiwezesha kila siku kuja kusimama mbele zenu na kuwaletea updates na sauti ambayo unaisikia, sauti ndogo lakini yenye sukari ya kutosha inayotoka kwenye mdomo wa Mr. Mbavu Moya. Karibu sana. Na ni free kick ambayo inakwenda kupigwa kuelekeza katika lango la miamba wa timu ya Hodari. Wanakwambia oyaha ngaha kutoboa inakuwa ni vigumu sana. Tumetumwa kuja kulinda mlango wetu wa timu ya Hodari kwa sababu ya kupeleka heshima nyumbani, maana imekuwa ni timu pekee ambayo inabaki kwa sababu ya kuwakilisha miamba wa upande wa Burundi. Yani na ni kweli miamba hawa ambao wamevalia jezi iliyoendana rangi na kadi ya manjano, napenda kuwaita manjano boy hawa, na ni kweli wanacheza vizuri. Na ni free kick nyingine kwenye nafasi hatari nyuma kabumbu, namuona yupo 18 pia vile vile yupo 17. Ngoja tucheki tushuhudie, je ni dunia atakaicheza cheza vizuri, kumekuwa ni save ambayo amecheza vizuri. Feyenoord namba 30 mgongoni, mlinda mlango wa ukuta wa Mexico, timu ya Hodari Feyenoord. Mchezaji huyu namba 30 ana haki ya kujengewa ukuta kwenye timu ya Hodari Football Club, na ni baada ya kusevu kabumbu. Fernand anasema ya kwamba ile kabumbu ilikuwa ni nzito sana, ambayo ilisukumwa na mchezaji ambaye ni Dunia, imemwachia majeraha kwenye sehemu za miguu, hata vile vile sehemu za maunganishio ya mkono imemjeruhi kiasi fulani, maana kabumbu ilikuwa ni nzito kweli. Huu mwamba pia wa timu ya maana ya pili au maana kali dunia ana shuti lenye uzito mkubwa sana ambalo linaweza likasababisha kuwajeruhi magolikipa miguu. Inakwenda kuchezwa corner kick, cheza corner kick ndefu, Kiparangoto ameikosa na amefika wa kwanza mwamba wa Hodari Seba, kongwe wa timu ya maana ya pili Amani Luvanga, cha vizuri Said, Saidi tena anayo nambari 8 ambaye ni Sengiyumva, imefikia 77 mgongoni, cheza ndefu 30 mgongoni wa timu ya maana ya pili Degea anasema kwamba hata vile vile mimi sio mzembe, nimeagizwa na miamba wa Yokohama kuja kulinda lango lao, kona ni vigumu mhalifu yeyote kupitisha madawa ya kulevya kwenye lango langu. Kama umefikia nambari 5 Bizimana, cheza vizuri kwa nambari 6 Isaac, imefikia Tuisenge nambari 47, na zimeongezwa dakika 2 pekee kukamilisha dakika 90 za mchezo wa leo. Lala salama naona inakwenda kufikia ayawi ayawi yanakuwa cheza vizuri, namba 4 elekeza katika lango, lakini kama umekosa maliziaji ambayo ilikuwa inachezwa na Imana Tui anaisukuma tena Tuisenge, imefikia tena Kabananga, block Kiparangoto au Mwite Pepe, Amani Luvanga 18 Cheza vizuri kwa cheza vizuri Bridgman. Bridgman anataka kucheza utumbo, imetulizwa na Dunia. Block. Boko cheza vizuri kwa nambari 11. Imekutana na save ya Fernand. Goalkeeper kama beki. Huyu hapa ni goalkeeper na nusu. Ama kweli timu ya Hodari ina goalkeeper na nusu. Goalkeeper ambaye amecheza vya kutosha kwenye mchezo wa siku ya leo. Goalkeeper mwenye haki ya kujengewa sanamu upande wa ndugu zangu kutoka Burundi. Wanakwambia kwa kilugha cha nyumbani, wanakwambia kwamba kirazirangaha igori kwinjira mu kama utakavyojua na wewe utaongezea hapo. Oya, lugha zetu za Kibantu bana ni ngumu kiasi fulani, na ni baada ya Rastamani wa timu ya Mana ya pili kuwa chini, wanaitwa madaktari kwenda kutoa huduma ya kwanza kwa madaktari ambao wamehusika na muona Amani ambaye ni daktari asiyekuaga na timu, anakuambia kwamba atakayefunga ndo atakuwa ni mshindi wake. Seba anapata maji kidogo. Amani ni daktari pekee mwenye mashabiki wengi hapa nyumbani kwetu, anaitwa Amani, ni daktari mwenye umri wa chini ya miaka 12, lakini anapendwa sana na wachezaji pia vile vile mashabiki wa timu zote. Kama kawaida amemfikisha, imechezwa kabumbu ya kurusha na dakika 90 zimekamilika, matokeo pande zote ikiwa ni yai yai au sema na mimi 0-0. On mic hapa ni Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya. Wanangu wa Korea wananitaga Johnny Un, wanangu wa China wanasemaga na mimi wananiita Zenshen. Nyuma kamera amehusika Matampi, na hii hapa ni Higuain Media. Usahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili kupata update zote na matukio mbalimbali ya kimichezo na burudani hapa hapa nyumbani kwetu. Ni media pekee ambayo iko hapa kwa sababu ya kusapoti vipaji aina mbalimbali hapa kwetu, na kabumbu inakwenda kumalizikia kwenye mikwaju ya penalty kama ilivyokuwa kawaida. Wameshindana kwenye dakika 90, lakini ngoja tuone kwenye dakika kadhaa za penalty kwamba mchezo utakwenda kuamua nani mshindi na nani ambaye atakwenda kubaki siku ya leo kati ya miamba wa hawa manjano boy na ma green boy. Ngoja tuone ni rangi gani ambayo ita make kuibuka kidedea na kwenda na pointi tatu za siku ya leo. Nitoe shukrani kwa bosi wangu ambaye ni Igwen ambaye ananiwezesha kila siku kuja kusimama mbele zenu na kuwaletea updates na sauti ambayo unaisikia, sauti ndogo lakini yenye sukari ya kutosha inayotoka kwenye mdomo wa Mr. Mbavu Moya. Karibu sana.
Higuain Media, burudani kwa wote.